Vyama vya AAFP na UDM vimezindua kampeni zake jijini Dar es Salaam, huku wagombea wa nafasi ya urais wa vyama hivyo wakiahidi kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi katika sekta za maji, afya na miundombinu. Katika viwanja vya Mwembe Yanga ambapo chama cha AAFP kimezindua kampeni zake kupitia mgombea wake, wamesema watahakikisha wanatoa huduma za afya bure kote nchini, huku chama cha UDM katika viwanja vya Mbagala Kuu wakiahidi kuimarisha uchumi wa nchi. Mwanahabari wetu Spencer Lamek ameandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni Mbagala, Dar es Salaam, jukwaa likitikiswa na maneno ya kisiasa. Hapa ni chama cha UMD ambapo hii leo kinazindua kampeni zake kitaifa, huku kubwa wakinadi sera zao ambazo bila shaka endapo wananchi wataridhia na kuwapa nafasi ya kuongoza nchi, watatumia ilani hii ya chama chao kuweza kutekeleza mengi ambayo wameyapanga. Lakini kwanza, yapi ya msingi ambayo watatekeleza endapo wananchi watawapatia ridhaa ya kuongoza nchi mwezi wa 10 mwaka huu?
Sera yetu kubwa inazungumzia masuala ya majimbo. Hii majimbo ina maana wananchi watakuwa wanajitawala katika maeneo yao, katika mifumo ambayo wenyewe wanaikusudia, ili wapate maendeleo kwa haraka, lakini wawe huru katika maamuzi yao kuliko kupangiwa.
Nini msimamo wa chama cha UMD katika sera za kimataifa? Mgombea huyu nafasi ya urais anazungumza, lakini pia wananchi wanasema wao wana imani na chama hiki cha UMD.
Pia tukija katika masuala ya usafiri wa vijana wetu kwenda kutafuta ajira nje, sisi tunasema kwamba vitambulisho vya taifa tutafuta, badala yake wananchi wote itabidi wapate passport na zitakuwa ni bure, ili wawe na haki ya kutambulika kitaifa na kimataifa na popote waende wanapotaka wakatafute maisha.
Lakini sasa sisi kama chama cha siasa tumejitathmini, tumeona tunaweza na Mazrui yanatosha.
Na maboresho yatakuwa mazuri na tunategemea ushindi kwa kweli.
Naam, hayo ni ya chama cha UMD hapa Mbagala, Dar es Salaam. Lakini hii leo pia chama cha AAFP kimezindua kampeni zake pale Mwembe Yanga, Dar es Salaam. Wao nini ambacho wanawaahidi wananchi endapo kama watachagua watatekeleza ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania?
Chama chetu mnasaba wake ni kuturejesha katika uchumi ambao unategemea kilimo, ambao ndani yake tutazalisha chakula cha kutosha, tutaweza kujitosheleza kwa chakula, tutaweza kuuza nje na tutaweza kuzalisha ajira kwa wengi.
Lakini mgombea mwenza yeye anaainisha maeneo makubwa matatu ambayo wao kama chama watafanyia kazi endapo Tanzania watapata fursa ya kuwaingiza katika ikulu ya Chamwino Dodoma. Lakini kubwa hapa ikiwa ni kufutilia mbali tozo katika huduma za afya na kwamba huduma za afya zitakuwa bure kote nchini. Pia wananchi wanasema wao wana imani na chama chao cha AAFP.
Ni marufuku kwa mgonjwa yoyote anayefariki hospitali kulipishwa pesa. Hakuna kugomboa maiti kwa pesa. Mtu atatibiwa, akifa itakuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hiyo maiti inatolewa hospitali na anapewa pesa kwenda kuzika. Jambo la pili, elimu itakuwa sio bure tu. Tutabadili majengo yote, shule zote nchi nzima zitakuwa shule za ufundi.
Sisi tulivyojipanga, maana yake tunakwenda kuimarisha uchumi wa nchi, kwa sababu uchumi wa nchi wetu ni automatically upo.
Hivyo ndivyo wagombea wote walivyoahidi kuwatendea Watanzania endapo watawachagua na kuwapeleka katika ikulu ya Chamwino Dodoma. Lakini kutoka hapa Dar es Salaam, Spencer Lamek, TBC.